Sababu muda umemaliza, hujaweza kuutumia kwa kuchangia.
Lazima watu wamsifie Samia, lazima viongozi wamsifie Samia, ndio nampa muda. Mtu akienda kinyume cha hivyo.
Tunaomba ukae kwa sababu muda ambao tumetoa kwa kuchangia umemaliza na uchangiaji wako haukuwa katika mada, lakini upo katika masuala mengine. Sasa kwa bahati njema tuliopo katika mkutano huu kwa muda huu tunazungumzia mada iliyopo mezani. Ni kushauri mchangiaji kwamba mawazo ambayo uko nayo tunayaheshimu sana, lakini kwa sababu ya muda tulionao na nafasi tunazozitoa kwa kuchangia mada hii, tunaomba utulie ili tuweze kuendelea.
Mshauri aandike.
Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea na mkutano huu. Tunaomba utulie ili tuweze kuendelea tafadhali.
Mpe Joseph 30. Aike sawa. 30 yule hapa. Mpe Joseph 30 wewe. Ukikaa kimya.
Kuna mkono hapa kwa Bwana Joseph kuweza kuzungumza cho, alafu tutaendelea kwa dada aliye karibu yako hapa.
Kwa majina naitwa Abdul.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nashukuru kwa kunipa hii nafasi, na mimi nataka kuwakumbusha ndugu zangu wabunge, wajumbe, samahani, ndugu zangu wajumbe, hapa tumeitwa, tumeshirikishwa kujadili miswada, wala sio kitu kingine. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyosema, tungekuwa makini ni kwamba katika kujadili mswada wa sheria tungekwenda kifungu kwa kifungu. Na ukienda kifungu kwa kifungu, hakuna kifungu hata kimoja kwenye mswada huu ambapo Samia ametajwa, Mheshimiwa Samia ametajwa, hakipo. Sasa huu muda ni adimu sana. Sisi wengine tunataka huu mswada ujadiliwe kikamilifu, kwa sababu huu mswada na miswada mingine yote inarudi kwetu sisi wanasiasa. Kwa hiyo kama tutapoteza muda wetu kwa sababu nyingine yoyote, ni kwamba tutakaoumia ni sisi wanasiasa. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi nakuomba kiti chako, tumia kiti chako kudhibiti majadiliano ili watu waende kwenye mswada. Kama kuna mtu ana mambo yake mengine, hayo yatafutiwe forum nyingine, lakini leo tujadili miswada iliyo mbele yetu, kwa sababu hata Watanzania wanataka hivyo.
Asante sana kwa pendekezo. Asante sana. Nadhani hilo ndio ambalo tulikuwa tunalisisitiza kwamba tubaki katika mada ili tuweze kupata nafasi kubwa zaidi ya kuchangia na wachangiaji wawe wengi zaidi. Tunamaliza hapo, alafu tutaendelea na mikono mingine.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi hii.
Yule tulishampa, tulimpa mwanzo
Wazungumzaji na wachangiaji wote nakushukuruni sana.
na watamuupload yule, hawezi kwenda naye.
Mimi ninaitwa Catherine Valence, ninatoka Baraza la Wanawake Chadema na namuunga mkono mwenyekiti kutoka CWT alivyoeleza kuhusu nafasi ya mwanamke. Na ukiangalia kile kipengele ambacho kwenye wajumbe ambao wanasairi, kile kipengele cha mwisho kinasema anaweza akachaguliwa mmoja kwa kuzingatia jinsia. Jinsia haimaanishi kwamba rais atamteua mwanamke, anaweza akamteua mwanaume, kwa sababu ndio maana ya jinsia. Kwa hiyo tunaweka msisitizo kwamba nafasi ya mwanamke katika hawa wajumbe wote isisitizwe kwa kweli. Pendekezo la pili, nilikuwa naomba kiongezwe kifungu kwenye Majukumu ya tume iweze kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji ambao utafanyika mwaka huu. Tutoe hilo jukumu kwa TAMISEMI. Kwa hiyo ninaomba hilo liongezwe iwe ni mojawapo ya kazi ya tume, kwa sababu pia tumeona watendaji wale walioko chini kwenye nafasi hizo ndio watendaji wa kila siku kwenye jamii. Na pia jana nimezungumza kuona ambavyo wanawake katika maeneo hayo ni wachache.
Msajili
Kwa kumalizia, mimi sina mambo mengi.
Asante sana.
Tunaomba sana, tunaomba sana.
kama yule kijana alivyokuwa mjanja, katoka hapa kaenda kwa kule.
Jana mheshimiwa akata na present ile session ya jioni alionyesha sexual abuse, akaonyesha sexual corruption, akaelezea kuhusu mambo yote yanayomkuta mwanamke katika chaguzi hizi.
Soko umeona?
Na mheshimiwa mwenyekiti, tunaomba sana, tunaomba sana minimal reform ili kuruhusu mgombea huu, ili kuruhusu wagombea wawili wawili, nditaondoa haya madhira ambayo sisi wanawake tunayapitia. Sisi ni mama zenu, sisi ni dada zenu, sisi ni watoto wenu, ninyi wanaume wote mlioko hapa. Tunaomba mtupe heshima yenu yetu kama wanawake wa taifa hili. Mama Samia anatusikia.
Asante.
Tunaomba hili la reform kuongeza wanawake katika vyombo vya maamuzi lichukuliwe serious.
Asante sana kwa mchango wako wa uwiano na kuongeza idadi kubwa zaidi ya wanawake katika vyombo vya maamuzi.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Kuna taarifa hapa mwenyekiti anataka kuitoa, alafu tutaendelea na mjadala wetu.
Asante sana kwa heshima kubwa, mchango wa ndugu yetu Benson, mchango mzuri wa maana. Ningemwomba Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi atoe kidogo ufafanuzi kuhusu yale maelezo ya ndugu yetu hapo Benson kwa maslahi mapana ya Baraza la Vyama vya Siasa na nchi yetu. Mheshimiwa Jaji, karibu.
Asalamu alaikum. Nilitaka ile taaluki iliyotaka kujitokeza baada ya mjumbe kusimama kuongea vitu ambavyo wengi mlihisi viko nje ya mada, mimi kwa sababu kantaja kwa wadhifa ambao na haki ya kujaribu kutoa ufafanuzi kwenye hilo. Nilichotaka kusema ni kwamba wengi mnajua kwa nini tumeweka huu mkutano, na wengi mmemshukuru Mheshimiwa Rais kwa zile 4R zake. Concern ya yule bwana inahusiana na 4Rs. Kwa hiyo nilitaka kusema hivi, alivyo suggest Bwana Kigaila kwamba tutafute wakati muafaka kuita baraza, hayo makando kando mengine ambayo wengine yanawagusa, mahali pake sahihi ni kwenye baraza, sio hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kuwa si wajumbe, tujikite kwenye mada zilizopo ili tuokoe muda, tuweze kufanikisha kuweka michango ya kutosha kwenye mswada inayohusika. Sipendi kutumia neno la Kiingereza wanasema distraction. Ningeweza kusema tusipotoshe mjadala mzuri sana kuhusiana na miswada kwa kuingiza mambo ambayo yatatafutiwa wakati wake. Kwa hiyo kama msajili na mwahidi mwenyekiti wa baraza la wazee la Chadema kwamba tutakapoitisha baraza tutahakikisha jambo hilo na lenyewe tunaliweka kwenye ajenda, tutafikia mwafaka mzuri kwa maslahi ya Watanzania wote. Umma unaangalia kinachoendelea hapa, wanategemea tujadili miswada. Sasa tukiingiza mambo ya wale wabunge 19 tutajadili kwenye vikao vya baraza. Asanteni sana.
Kidogo. Asante sana Mheshimiwa Jaji. Kwa hiyo mimi niwaombe tu waheshimiwa, hii ni fursa adhimu na muhimu kubwa sana kwetu. Hatupati tena fursa kama hii. Na mimi nataka kuipongeza serikali chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia fursa hii tuje tutoe maoni yetu.
Na serikali jana imeahidi, na baraza imeomba serikali, na serikali imeahidi jana hapa kupitia mawaziri wetu wote wawili wanaohusika na bunge na baraza la wawakilishi, maoni yote yatachukuliwa. Tutoeni maoni kutokana na miswada iliyokuwepo na hoja iliyokuwepo. Hapa tuna wataalamu wabobezi, Kwa hiyo tusipoteze hii fursa. Tueleze nini kimesahaulika, tunaishauri nini serikali, tunalishauri nini bunge letu la Jamhuri, hichi kiongezwe. Mimi naomba twendeni huko. Hayo mengine nampongeza naibu katibu mkuu wa Chadema Bara kulitaka baraza lije likae, na bahati nzuri Mheshimiwa Jaji na mimi tupo na kamati ya uongozi ipo, ombi lako litachukuliwa na litafanywa kazi. Kwa hiyo twendeni kwenye hoja, twendeni kwenye mada. Hii fursa ni muhimu, hatuiwezi kuipata tena, tuitumie vizuri. Asanteni, asante mwenyekiti, endelea.
Asante sana kwa ufafanuzi huo, na mimi pia nimpongeze sana Mheshimiwa Jaji Mutungi kwa ufafanuzi ambao ameutoa, na hiyo pia itakuwa sehemu nyingine ya kupata forum ya majadiliano katika maeneo ambayo hayahusiani na mjadala huu. Sasa hapa kwa vile tuko kwenye mjadala maalum, tuendelee katika mjadala huu ili tuweze kupata michango mingi zaidi ya kuweza kuboresha mswada huu. Sasa kuna wale ambao waliwasilisha